E bana, mambo vipi? Kama kawaida, karibu kabisa. E bana, hapa tuko Majengo, manispaa ya Kahama, ambapo leo bwana unafanyika uzinduzi wa kampeni kupitia chama tawala, chama dola, Chama cha Mapinduzi, ambapo hapa yupo Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ni mgombea mwenza nafasi ya urais, na huyu ambaye unamuona hapa, I know wengi tunamjua kwa miongo kama miwili hivi na zaidi, si ndio kaka mkubwa?
Yeah, sure.
Amekuwa kwenye hii industry ya burudani, anaitwa Amini. Mambo vipi kaka?
Bana, poa kabisa.
Poa kabisa.
Poa kabisa.
E bana, Kahama si mara yako ya kwanza kuja.
Kama si mara ya kwanza, nikipiga mahesabu hii ni zaidi ya mara 20. Yeah.
Yeah, so cha kwanza leo tumekuja kwa sababu ya uzinduzi wa kampeni za mheshimiwa mgombea mwenza nafasi ya urais kwa maana ya Daktari Nchimbi. Tunataka uweze kutuelezea kidogo kwa uzinduzi huu, wewe unauzungumziaje ukiwa kama msanii, ukiwa kama Mtanzania na kada wa Chama cha Mapinduzi?
Cha kwanza kabisa Chama cha Mapinduzi kimekuja kutangaza sera zake kupitia wagombea wake, na maanisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pia na mgombea mwenza Emmanuel Dr. Nchimbi wamekuja kutangaza sera zao, nini walifanya na nini watakuja kufanya kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kufanya.
Na ndio maana kumeweza kufanyika uzinduzi wa kampeni, na kwa sababu kuna uchaguzi Oktoba, kwa ina maana wananchi wote wameletewa sera nzuri na mipango ya chama na mipango ya serikali, nini inataka kufanya, wamekuja kuomba kura zao. Kwa hiyo mimi kama msanii ni sehemu ya kuja kutumbuiza, kuwafanya wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wasichoke, waendelee kusikiliza sera za chama na sera za wagombea. Yeah.
Sawa, unajisikiaje kuwa Samia Squad?
Kwanza ni jambo kubwa sana kwa sababu Samia Squad imetengenezwa na vichwa takriban 7-8 ambao walishafanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri katika muziki, ambaye namzungumzia kocha wa dunia Mwinjuma Muumini, namzungumzia Ali Choki mzee wa farasi, mzee wa tingatinga, namzungumzia Ali Chokora, namzungumzia Kalala Junior, namzungumzia na mzee wetu mzee Kalala ambaye anaitwa Komando, namzungumzia pia na Nyoshi El Sadati. Umeona hiyo timu. Kwa hiyo timu ni kubwa ambayo mimi kama dogo nimeingia pale, watu wengi pia wanajiuliza nimewezaje kupenya pale, maana wazee sugu hawa.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Wazee sugu, lakini kutokana na uwezo nilokuwa nao wa kuweza kufanya live band, uwezo wa kuandika, wazee wameona kijana wetu tunaweza tukawa naye tukafanya naye nyimbo pamoja.
Yeah. Sawa kabisa. So hapa pia tuwaambie vijana wamekuwa na ile system ya kuona kama masuala ya kisiasa ni mambo ambayo hayawahusu. Kama ambavyo tumeona Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshaweza kutangaza kwamba tarehe 29 Oktoba itakuwa ni tarehe ya watu kwenda kupiga kura. Una nini cha kuweza kuambia vijana?
Mi kubwa kwanza tuishi katika misingi ambayo tumekulia, misingi ambayo tumekuzwa na wazee wetu. Misingi tuliokuzwa na wazee wetu ni usikivu, utulivu na kuilinda amani. Kwa hiyo mimi nachoomba tulinde amani. Kila mtu anaruhusiwa kuchagua mgombea wake anayomtaka, lakini kubwa ni amani. Ndicho ninachotaka kusema.
Okay, sawa. So cha kumalizia kwa watu wa Kahama na Watanzania wote kwa ujumla ambao wanatutazama hapa.
Watu wa Kahama wajitokeze Oktoba kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki yao, ni haki ya kila binadamu, na waliojitokeza hapa wote wajitokeze pia kupiga kura, wasikae nyumbani. Sio baadaye mtu kashinda wasikia wameiba au wamefanya hivi.
Yeah. Yeah.
Nenda wewe mgombea wako unamtaka, nenda kapige kura.
Sawa.
Lakini kikubwa zaidi CCM sera yao ni amani, utulivu, kazi na utu, tunasonga tunasonga mbele.
Mbele.
Kwa hiyo mimi nawapenda sana, so waishi katika misingi hiyo.
Amini, mimi nakubali sana.
Poa.